Za kimichezo kikiwa ni kipindi cha International Break, mashindano ya timu za mataifa. Kubwa zaidi, mambo ni mengi yanayojiri kwa hivi sasa kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo mengi yanaibuka, Simba kuzindua jezi zao, lakini pia Ali Shabani Kamwe aliibuka na kuzungumza kwamba liko wapi basi la Simba. Akawa anahoji mambo mengi sana, lakini pia ikatokea kasumba kuhusiana na Azizi Andabwile. Nipo na Shabani, nikaripoti hapa Mpira Pesa Magomeni. Shabani, habari yako?
Hali yangu mzuri, nashukuru Mungu.
Jana ilikuwa ni hali ya mvua, pengine leo tumepata kijua kizuri zaidi.
Kijua lakini cha joto na hali ya hewa ya mvua nadhani zote ni baraka, maana ardhi nayo inahitaji kunywa maji.
Kijua cha joto.
Na hata binadamu ili tupate rutuba lazima ukanyage maji au unywe maji. Kwa hiyo mvua ilivyonyesha kwetu ilikuwa neema, ila leo kuna kawingu naona kuna joto kali sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katupa uhai, wazima buheri wa afya.
Tuanzie na hili. Young Africans wamekumbwa na kasumba ya kudaiwa na wachezaji mara kadhaa. Tumeona Azizi Andabwile na yeye aliibuka sakata lake kuona ni kwa namna gani hakulipwa pesa yake ya signing fee, lakini Young Africans wakakanusha, mchezaji mwenyewe pia kakanusha, lakini awali msimamizi wake akasema ni kweli tulikuwa tunawadai Young Africans. Hili kwako limekaaje Shabani? Natumai hata kwako jana uliliona na ukalifuatilia kiundani zaidi.
Mimi kwanza nampongeza Azizi Andabwile hata kama kuna sitofahamu ya yeye, mara kakanusha, mara limesemwa hili limesemwa hili, lakini viongozi wengi wa Tanzania wanapenda kumtisha mtu wakati anadai haki yake. Yaani utaratibu huo upo sana. Kwa hiyo kitendo cha Azizi kutoka na kukanusha Andabwile kwangu haki kunishangaza. Inawezekana kuna maneno kaambiwa ya vitisho na mambo mengine, ndio maana yule bwana kaweka tu mstari kaenda vizuri. Lakini ukirudi tena katika hilo hilo, wachezaji wa kigeni wote wanayoishtaki ile klabu haijawahi kushinda. Kwa hiyo wanaonekana kabisa kazi yao kweli ni kudhulumu wachezaji. Lakini kwa wachezaji wetu wazawa, kwa sababu wanakuwa na uoga. Ukiangalia mtu labda anapajua kwako, labda Gongo la Mboto, anajua kijijini kwenu Mbondole, anapajua wapi, ana uwezo wa kufanya lolote, labda saa nyingine kwenye nchi ana kiongozi mkubwa wa serikali, anapenda ile klabu. Kwa hiyo wale viongozi wetu, viongozi wa ile klabu kwenye hilo wanawatumia viongozi ili mradi kuwadhoofisha wachezaji. Ndio maana nakuta wachezaji wengi wanakuwa waoga wa kudai. Na ndio maana nikasema nimpongeze kwanza Azizi Andabwile kwa kuchukua hatua ya kwenda kudai bila hata uoga. Hata kama baadaye inaonekana kuna maneno yalipita, ndio maana akakanusha, kwa sababu kama kweli adai, ukidai kwa makubaliano yenu wenyewe huko mnadaiana, ukiona unazunguliwa, kuna sehemu wachezaji wanaenda. Na hata hao ambao walosema Azizi ana wadai kwenye vyanzo vya hiyo sehemu wameenda na wakathibitishiwa kwamba kweli kuna malalamiko yamekuja, mchezaji anadai. Lakini cha kushangaza zaidi, lakini afisa habari ambao wa hiyo klabu kakanusha. Lakini upande fulani mimi naweza nisimlaumu sana, kwa sababu yeye anapewa maneno aseme. Inawezekana wakubwa wake wanemtuma hawajampa maneno, na ndio maana akakanusha kwamba taarifa hizo ni za uongo. Lakini kuna mtendaji ambaye na ndo ni mwanasheria wao ambao wenyewe wanamtegemea. Baada ya muda fulani kaonekana katika viunga vya TFF na kaulizwa, kasema anafuatilia hiyo kesi.
Walionekana viongozi baadhi kwenye viunga vya TFF.
Yaani kuna mwanasheria wa klabu ambaye yeye ndo anafuatilia. Na nadhani mkataba ni sehemu ya sheria. Lazima huwezi kusaini mkataba bila kufuata vifungu vya sheria. Kwa hiyo inapofikia sheria, Ali mdogo kwenye sheria, yeye kazi yake anaambiwa aseme ili mradi watu wengine wasikie. Sasa kuwatuliza watu wake ambaye anawasemea na kuwaambia hayo maneno, lazima apate taarifa kutoka kwa mwanasheria. Mwanasheria ambaye ndo mhusika kaenda, na alivyoenda kwenye maelezo inaonekana yule mwanasheria ameenda katika kesi hiyo. Kwa hiyo kwa upande fulani niseme tuache tabia za kuwadhulumu wachezaji. Wachezaji wa Kitanzania na wenyewe wana survive maisha kama wewe kiongozi ulochaguliwa unaenda kutafuta maisha hapo ili uishi. Hamna kiongozi anaofanya kazi ya bure pale. Inawezekana usipate pale jina na watu waliozunguka ile klabu wakafanya biashara na wewe ukapata pesa. Leo hamna hali angekuwa mchambuzi katika Azam au kwenye nini, Asingekuwa anaimbwa hivi. Asingepata udhamini wa kwenye sehemu zingine anafanya matangazo, asingepata. Kwa sababu angekuwa kama vile mtu wa kawaida tu mchonga machungwa. Lakini kwa sababu kaingia katika klabu ambayo imezungukwa na watu. Kwa hiyo wale wale watu ndo wanafanya nao biashara, maisha yake yanaenda. Kwa hiyo asiongopee sana watu, wakati sasa hivi kila kitu kiko wazi. Dunia ya leo wanasema ni kijiji iko mkononi. Wewe ukifanya siri kuna watu wanajua kile kuliko hata wewe unavyojua. Kwa sababu kuna watu wanaenda kuchanganua vitu vya ndani kabisa, wanaenda kuvijua. Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji wa Kitanzania na wenyewe wanatafuta riziki, wana familia zao, wana wazazi wao, wana kila kitu. Na maisha yao waliochagua ni mpira. Kwa hiyo kama kuna haki yao mlikubaliana nao kwa mazungumzo nayo, wapeni kiasi chao ili na wenyewe waende wafanye kazi yenu kwa uweledi mkubwa. Tumemwona Azizi Andabwile amemweka nje Musa Balakonte. Kwa nini pesa yake asipewe wakati Balakonte mmevimba kwamba tumempa pesa ya hela yote? Huo ni ubepari ambao hauna msingi.
Yanga wanatumia
Wanatumia ubepari kwa sababu gani? Leo kwa sababu mchezaji Mtanzania ndio anaenda kumdhulumu. Au akidai unaenda kumwambia usiseme hivyo, sisi tutafanya hivi, mwisho wa siku mchezaji anaboronga anakuja kusema vingine. Kama Azizi hawadai Yanga, TFF walifuata nini? Kama Azizi hawadai Yanga, mwanasheria leo kaenda kwenye swala la Azizi Andabwile kapata nini? Kwa hiyo kuna vitu hapa wanavitengeneza vya kutisha. Mwache kutisha wachezaji. Wachezaji wote wa kigeni waliowashtaki Yanga FIFA, hakuna hata mchezaji mmoja alioshindwa.
Shabani hapo hapo. Young Africans jana wakaibuka tena na ajenda nyingine ya kudai ahadi ambazo waliwekewa Simba na Jayrutty. Nimeona Ali Shabani kama amezungumzia ili kwamba ziko wapi zile ahadi ambazo alizitoa Jayrutty. Natumai wenyewe pia umekutana nazo.
Nimefurahi kwa sababu naona anatusemea kijana mzuri wa kuhamasisha vitu vya Simba.
Ally Kamwe?
Ila mzuri wa kuhamasisha vitu vyetu vya Simba. Ila bado wenyewe mwiko nyuma hawajagundua kama yule anahamasisha vitu vya Simba. Kwanza nimpongeze. Anajua kuhamasisha vitu vya Simba. Na sisi wana Simba anapoongea sisi tunafarijika. Kwa sababu alihamasisha jezi kwamba ni feki, sisi ndo tumeuza jezi nyingi. Na mpaka leo jezi zetu hazina promo kwamba ununue moja upewe moja bure. Jezi yetu imeuzwa kwa 100%, sio 99. Lakini promo yote.